Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lengo kubwa la kusema tunaenda Kigoma kupitia treni, kwa sababu kwanza ukizungumza Kigoma unazungumzia treni. Ukiwaza tu Kigoma, kwa sisi wana Kigoma, nafikiri na watu wote duniani wanajua kabisa ukizungumza Kigoma inakujia picha treni. Na raha ya kufika Kigoma ni kufika na treni. Ukienda Kigoma na ndege, ukienda na gari, yani kama hujaenda Kigoma ni magumu usingeenda. Kwa sisi watu wa nyumbani kule, ili kwenda na raha nyumbani basi ni kwenda na treni. Na tukasema kwenda hivyo pia na treni, kwa sababu sisi ni watu wa entertainment, basi iende na mambo mengi mengi. Ndani ya treni kwa kuna vitu vingi. Hapa tulipokaa jamani, hii sehemu watu wanakula vyakula nini. Kule nyuma nasikia kule kuna mapishi yananukia. Kwa hiyo tukasema tuifanye hii safari iwe safari ambayo mtu yote anaweza akatoka nje ya nchi akaja ikawa moja ya kivutio, moja ya kutalii, kwamba anafika anapanda treni na anaenda Kigoma kutembea. Unajua, kwa sisi ambao kidogo tumebahatika bahatika kidogo mara moja mbili tatu kwenda nje, tumegundua ukifika nje usafiri wao mkubwa sio magari, wanatumia sana treni. Na nafikiri ndio maana hata serikali imeona kabisa sasa hivi iongeze nguvu katika treni na kuleta treni za mwendo kasi, ambapo zikifika nafikiri Watanzania wataelewa zaidi, kwa sababu zinarahisisha safari. Kwa tunazungumza pale na kiongozi akasema kwamba itakuwa inaenda masaa kama 10 tu imefika Mwanza, ambapo sasa hivi iko hivyo. Masaa 10 imefika Kigoma, nadhani masaa 10 yako imefika Kigoma, ambapo kwa sasa hivi iko hivyo. Na safari nyingi sehemu, kwa mfano kama Morogoro, itakuwa inaweza kwenda kwa labda lisali moja, ambayo iko hivyo. Kwa hiyo kwa watu wa nje kule wanapenda sana kutumia treni kwa sababu ni raha kwenye treni. Kwanza ni safari ya uhakika. Treni hazinaga masuala ya ajali ajali kama basi si manini. Yaani hayo ni too much. Treni ni safari ya uhakika, na kama sasa hivi wameamua kuboresha kabisa faraja, mnakuwa mna watu wengi, mko more comfortable. Kwenye basi umekaa hata mavi yakikubana, yani paka choo sidhani kama kipo. Yaani choo hamna, unajua. Mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Kadogosa, mimi kwanza niseme kabisa nakushukuru sana kwa sababu unajua ni viongozi wachache ambao au watu wachache ambao wanapewa dhamana kubwa na kuitendea haki. Kwa sababu kwanza wakati tunampa ile wazo, angekuwa kiongozi mwingine ambaye sio wa kisasa angeanza kuona kama mambo hayo unajua hivyo. Ila yeye anajua dunia inataka nini, anajua wananchi wanataka nini, anajua namna gani dunia sasa inaenda. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, na amesema na mimi nitaendelea kumsisitiza, kumuomba kuhakikisha kama tuko naye kwenye treni tuenda naye pamoja, na nitafarijika sana. Nataka kapone nyumbani kwetu Kigoma, aone mimi chimbuko langu limetokea wapi. Mtoto wenu mimi nakuja nyumbani na nimetenga iwe siku ya shukrani kwenu nyinyi, kwa sababu mimi asili yangu ni Kigoma na mmekuwa mkinisupport sana, muda mrefu sijafika. Nitawalipa nini kama sio kuja kufanya miaka 10 yangu mimi ya muziki kuja kusherehekea nyumbani? Na siwezi kuja hivi hivi, huwezi kwenda nyumbani hivi hivi tu. Kuna vitu vingi ambavyo tutavifanya kabla kufika hapo. Of course nitakutana na wananchi tofauti tofauti, nitakutana na yani na vitu vingi vya kuelezea. Watu wasubirie tu. Ila Kigoma tarehe 31 niko hapo. Nishakwambia nimechukua bewa 8. Bewa 8, treni zima itakuwa na bewa 13, si ndio? Kienda. Lakini bewa 8 zote nimeshazisecure kwa sababu kuhakikisha wanangu wote wamshamsha. Yaani kila mtu anahakikisha kama tunaondoka tuenda Kigoma. Hii ni twenzetu Kigoma, mkapaone nyumbani. Kigoma nakuja tu wale watu waliokuwa wanawasikia na kuja jana huko.
Yes, miongoni mwa issue ama jambo ambalo watu wengi mashabiki na wapenzi wa muziki kwa hapa nyumbani wamekuwa wakilisubiria sana ni kuhusiana na miaka 10 ya Diamond Platnumz. Yes, aenda kuifanya Kigoma siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, na tayari ameshaanza kualert kupitia kwenye mitandao mbalimbali, hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa namna ambavyo itakuwa na vitu vingi ambavyo ameendelea kuvifanya vizuri na vikubwa kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Lakini kikubwa ambacho kimewavutia wengi zaidi ni kuhusiana na usafiri ambao Atautumia Diamond Platnumz mpaka kufika pande za Kigoma ambako atakuwa na show siku hiyo ambayo nimeitaja. So utafahamu hapa, lakini pia namna gani ambavyo anajisikia na vile ambavyo ameweza kushare na kwa nini ameamua kuweza kutumia huo usafiri na vitu vingine vingi ambavyo nitakufahamisha hapa kwa ukaribu zaidi. Join na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, una click tu subscribe, then baada ya hapo utakuwa rasmi mwanafamilia na zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, Diamond Platnumz kwa sasa hivi anatajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa sana kuweza kuvuka boda, kwa maana ya kwamba kueleweka nje ya mipaka ya Bongo kwa sasa hivi, na anatajwa pia ameupeleka ama amefanikiwa kuweza kufikisha mziki wetu to the next level, yani levels ambazo pengine tungekuja kufika baadaye sana, lakini Diamond Platnumz kwa aina ya muziki ambao ameufanya, naweza kusema kwamba amejitahidi na ametufikisha hapo ambapo tupo kwa sasa hivi. Amekuwa busy sana na shows nyingi ambazo anazifanya, tunaona tours kibao ambazo amekuwa akizunguka duniani nchi mbalimbali, lakini pia mwenyewe anasema kwamba kwa mwaka huu yani shows zilikuwa zimejaa, alikuwa yuko booked, yani mwaka mzima tayari alikuwa ameshakamilisha booking zote na show zote ambazo alikuwa amepanga kuweza kuzifanya, basi ratiba ilikuwa tayari imeshakwisha kujaa. Kwa hiyo kama ulikuwa unamtafuta Diamond Platnumz kwa mwaka huu, maybe tusubirie mwakani 2020, lakini kwa mwaka huu haitowezekana kabisa kuweza kumpata kwa sababu booking zimejaa. Yani akiangalia schedule kila siku kuna tukio sehemu fulani, kwa hiyo kumpata kidogo imekuwa ni ngumu. Of course tunafahamu wiki kama mbili hivi amebaki kwenye trendi, na kitu ambacho kimemfanya aendelee kuzungumziwa ni shows ambazo ameendelea kuziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vijembe vya hapa na pale ambavyo alikuwa akiviweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, japokuwa wapo baadhi ya watu ambao alijaribu kuweza kumshauri Diamond Platnumz na kuachana na vitu ambavyo anavifanya, kwa maana kwamba vijembe ambavyo alikuwa anavitoa na kumwambia kwamba apige kazi alafu aachane na vijembe, watu waone kazi, atoe ngoma, afanye mziki mzuri hivyo, alafu maneno aachane nayo na ayaweke pembeni. Hivyo vyote vimekuja baada ya shows ambazo amezifanya ama shows ambazo alikuwa anazifanya nje ya Bongo ndo zimezua maneno mengi ama zimezua gumzo kwa hapa nyumbani. Wapo ambao walikubali ama wanakubali kile ambacho jamaa anakifanya, lakini kawaida, yani unapokuwa unafanya kitu ili watu waone kama umefanya, lazima kuna wale ambao watakosoa, lakini pia kuna wale ambao watakuwa wanakubali kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo vyote lazima viwepo, as long as ni binadamu, lakini pia ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni ngumu sana kuweza kukwepeka, na yeye mwenyewe alishasemaga kwamba hawezi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo iko wazi na mambo mazuri pia yanaendelea kufanyika. Sasa miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana wamekisubiria ama naweza kusema kwamba wanakisubiria ni kuhusiana na miaka 10 ya Diamond Platnumz, yani 10 years of Diamond Platnumz. Unafahamu mwaka 2009 ndo mwaka ambao jamaa alianza kutambulika rasmi kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, na Tanzania ikajua kwamba kuna kijana ana kipaji anafahamika kama Diamond Platnumz. Kuanzia pale ndiko harakati zilianza na mpaka sasa hivi amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, naweza kusema hivyo, kwa muda wote ambao ameweza kukaa kwenye game, lakini pia ameweza kumaintain. Wapo baadhi ya wasanii ambao hawakuwahi kufikisha hata miaka 7 kwenye muziki, kwa namna ambavyo muziki wanasema kwamba ni mgumu na ni kazi kidogo kuweza kuwashawishi watu.
Mpaka kuweza kukuelewa na vitu vingine vingi kama hivyo. Kwa hiyo jamaa ame maintain na ameendelea kubaki kwenye chati ama ameendelea kubaki kuwa juu kwa miaka yote 10. Ni miongoni mwa kitu ambacho pia alikiahidi kwamba atakuja afanye 10 years of Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kimetajwa sana ama ni kitu ambacho kimezungumziwa sana kuhusiana na hilo. Watu wengi wanasubiria kwanza kuona ni lini itafanyika 10 years of Diamond Platnumz, lakini naona anaifanya, pengine huenda ikawa sio kwa ukubwa ule ambao watu wengi wanatarajia, lakini amepanga kuifanya pande za Kigoma. 10 years of Diamond Platnumz, inawezekana ndo show inaitwa hivyo ama ameita show hiyo kwa hilo jina, ambako siku ya tarehe 31, yani mwisho wa mwaka huu 2019, tarehe 31 Disemba, anasema kwamba yeye mwenyewe historia itatengenezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pande za Kigoma. 10 years of Diamond Platnumz. Alafu mwenyewe anasema kwamba 10 za Platnumz, alafu 10 years of Platnumz, ndivyo ambavyo anaita. Kwa hiyo ni tarehe 31 Disemba mwaka huu 2019 anaenda kutengeneza historia nyingine mpya kabisa pande za Kigoma. Mwenyewe anasema pia anarudi nyumbani kwa sababu ndiko ambako ametokea Umanyemani kule, na sasa hivi yuko kwenye dunia nyingine kabisa. Kwa hiyo 10 years inawezekana ndo hicho hiyo show ikawa inaitwa hivyo, lakini pia miaka 10 ambayo jamaa anaitimiza ama ameitimiza kwenye muziki tokea alivyoanza mpaka leo. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo, lakini maybe hiyo 10 years isiwe kwa ukubwa zaidi ama isiwe na ile amsha amsha kama ambavyo pengine watu walikuwa wanatarajia ama watu walikuwa wanategemea itakuwa. Kwa hiyo Kigoma wakae tayari kuweza kupokea burudani, lakini pia wakae tayari kwa ajili ya historia ambayo jamaa amepanga kwenda kuiandika pande za Kigoma siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 12. Lakini pia kingine ambacho kimeongeza mvuto zaidi kuhusiana na show ambayo anaenda kuifanya Kigoma ni usafiri ambao atautumia Diamond Platnumz mpaka pande za Kigoma kule ambako ndiko atakuwa anaenda kufanya show. Ni usafiri wa treni, na ili kuonyesha support fahamu treni ambazo zinafanya safari zake sasa hivi mikoa mbalimbali na reli nyingine ambazo pia zilikuwa zifanye kazi sasa hivi zinafanya kazi, lakini pia Kigoma inafahamika zaidi. Ukitaja Kigoma ama ukizungumzia Kigoma ni usafiri wa treni, basi lazima utauzungumzia, ama ndio usafiri ambao ulitambulisha ama uliwafanya watu wa Kigoma tokea kitambo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni usafiri pekee ambao ni muhimu sana kwa wakazi wa pande za Kigoma. Kwa hiyo kwenye kusapoti hilo, Diamond Platnumz pia amesema kwamba atatumia usafiri huo ama anaunga sapoti, anaunga jitihada za serikali ya awamu ya tano kwa vitu vizuri ambavyo wameendelea kuweza kuvifanya. Treni ambayo ina madaraja tofauti tofauti, unaweza ukajiachia ukapiga usingizi na safari ikawa nzuri kabisa. Kwa ndio kitu ambacho kimeongeza ladha zaidi kuhusiana na show hiyo, lakini pia kuhusiana na 10 years of Diamond Platnumz pande za Kigoma pale Lake Tanganyika. So get ready kwa ajili ya kuweza kumshuhudia Diamond Platnumz, pengine muda mrefu kidogo hajaja pande hizo, lakini pia atapewa backup na wasanii wengine ambao watakuwa ni wa nyumbani kama Linex, Sunday Mjeda, the VOA na wengine kibao ambao watakuwepo kushaini siku hiyo ya tarehe 31. Tutakuwa tunakaribisha mwaka mpya 2020, lakini pia tutakuwa tunauaga mwaka 2019 kwa show bab kubwa ya 10 years of Diamond Platnumz pande za Kigoma pale Lake Tanganyika. So pia unaweza ukawa mdau na sasa hivi kwa kutumia usafiri wa treni, raha mstarehe kabisa, unafika sehemu ambayo unahitaji kwa gharama nafuu zaidi, lakini pia Kwa usafiri ambao utakuwa ni salama zaidi. Hizo zote ni jitihada ambazo zimeendelea kufanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia awamu hii ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Nafahamu utakuwa na chochote ambacho natamani kuweza kushare ama kukiandika, ni kukaribishe show, alafu mimi nitapitia hapa kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kushare na mimi kingine private, basi ni cheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram pekee. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.